Leo serikali ilifanya mkutano jijini Dodoma ambapo Rais Samia Suluhu pamoja na wabunge na wadau wengine walikaa wakazungumzia mipango ya shilingi trilioni 1.3 ambazo ni mkopo wamepewa na shirika la IMF kwa ajili ya kupambana na athari za ugonjwa wa Uviko 19. Sasa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba alitoa maelezo ni kwa namna gani mgawanyo wa fedha hizo utakavyokuwa na jinsi zitakavyotumika, lakini baadaye spika wa bunge naye akaongea na kuna baadhi ya vitu ambavyo hakukubaliana na waziri wa fedha.
Mgao ulituambia tuna uhakika gani hizo fedha zitakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa na kupata thamani halisi ya fedha hizo. Tumeweka kwenye mpango wetu kwamba baada ya kuwa tumeshapeleka hizo fedha tutashirikiana na kitengo cha monitoring and evaluation cha kutoka Mzumbe kwa ajili ya ufuatiliaji wa fedha hizo, lakini pia kitengo chetu cha Wizara ya Fedha ambacho kinashughulika na monitoring and evaluation, lakini pia vitengo vya planning and coordination ambavyo viko chini ya regional secretariat zetu kwenye ngazi ya mikoa, na zenyewe ziweze kufuatilia moja kwa moja fedha hizi ambazo zitakuwa zimeshakwenda katika miradi hiyo. Lakini pia tutakiwezesha kitengo cha internal audit katika halmashauri zetu. Badala ya kufanya kazi kwa utaratibu ambao ulikuwa umezoeleka, tumesema kwenye kazi hii wakawe site mara zote kufuatilia utekelezaji wa miradi hii ili watuambie. Tumemwona CAG yuko hapa na sisi tumemwelekeza mkuu wa idara ya internal audit kwamba internal auditor yeyote ambaye hatagundua upotevu wa fedha hizi, na tumemtuma awe site kila wakati, akaenda CAG ndo akagundua baadaye sana, yeye ajihesabu kwamba ndo atakuwa amepoteza kazi yake, ili tuweze kuishi maneno haya uliotuambia Mheshimiwa Rais ya kwamba utaki fedha hizi za wananchi ziweze kutumika katika matumizi ambayo hayakustahili. Na kwa kuwa wewe pia ndo amiri jeshi mkuu, tutakuomba pia uelekeze pia na vyombo vyako vifuatilie hatua kwa hatua. Tumefanya hivi kwa kuzingatia kwamba miradi hii, Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, ni jambo la kihistoria. Kila kata itakuwa na mradi unaendelea. Kila kata itakuwa na mradi unaendelea. Kwa hiyo tukasema tukisema tu monitoring and evaluation ya Wizara ya Fedha ndo ikazungukie, tukaona itakuwa nje ya muda, kwa sababu ni kila kata. Ni wastani ukienda tu kwenye madarasa ni wastani wa madarasa karibu 70 kila jimbo. Hii ni lazima ifuatiliwe pia kule kule kwenye grassroots ambako hawa watu wetu watakuwa wapo kwa siku zote na kuweza kufuatilia kwa karibu.
Wa utekelezaji wa mambo haya. Na sisi bunge kupitia CAG na macho yetu mengine, tunachokuahidi Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha yaliyosemwa yamefanyika, na tutahakikisha paliposemwa zitanunuliwa ambulensi 136 sijui tutahakikisha. Paliposema mitungi ya gesi tutahakikisha. Paliposema madarasa 10,000 tutahakikisha. Kila kilichotajwa tutakwenda nacho item by item kuhakikisha kwamba utekelezaji wake kweli umeenda vizuri kama ambavyo Mheshimiwa Rais umekusudia jambo hili liwe. Pamoja na ushauri mwingine, kamati ya bajeti kwa niaba ya Bunge imeshauri Wizara ya Fedha waangalie kama kutakuwa na kalbaki mahali, basi Wizara ya Kilimo nayo iguswe kidogo mahali fulani, kama kutakuwa na kaupenyo fulani. Lakini pia mgao, waziri wa fedha alipokuwa anasimama hapa anasema tutahakikisha jimbo, kila jimbo litaguswa, jimbo jimbo. Hii nitaka kucaution tu Wizara ya Fedha mapema. Kigezo cha jimbo ni kigezo chenye matatizo. Ukisema kwa mfano utajenga vyumba vya madarasa kama ulivyoeleza 70 kila jimbo vya shule za msingi kwa mfano, manake ni kwamba jimbo la Kongwa litalipa vyumba vya madarasa 70 ambalo lina population ya watu 400,000. Halafu utalipa jimbo la Mpwapwa vyumba 140 kwa sababu ana majimbo mawili, wakati population yao ni 400,000. Fairness iko wapi? Na kuna vijimbo vingine hata watu 100,000 hawafiki, nao watapata madarasa 70. Kwa sababu mgawanyo wetu wa majimbo Tanzania hauna hata maelezo. Kwa hiyo kigezo tuende na halmashauri. Kila halmashauri hivi, kila halmashauri hivi, lakini jimbo Hii habari ya majimbo ina matatizo. Jamani, uongo? Kuna majimbo yana kata 6, Mheshimiwa Rais, kata 8. Kuna majimbo yana kata 60. Jimbo kama la Mbeya mjini la naibu wangu sisi lina kata ngapi? Population yake ni idadi ya watu wangapi Mbeya mjini? Bwana karibia milioni. Sasa wanaokaribia milioni uwape vyumba 70. Wale wa ambao hawafiki laki na wenyewe vyumba 70. It's not fair. Kwa hiyo twende hasa tukibase kwenye population na halmashauri. Huu ni ushauri tu kwa Wizara ya Fedha katika mgao huu mngelifanya haraka sana kuangalia ili kuwa na mgao ambao kama Mheshimiwa Rais alivyokusudia, Wizara ya Fedha tuangalie, tupeleke ili pawe na hali fulani ya usawa. Mwisho kabisa, kwa sababu sitaki kuchukua muda wako Mheshimiwa Rais, wabunge wote tunaunga mkono jambo hili, tunaunga mkono kabisa kampeni hii ya maendeleo ya ustawi wa taifa letu.